Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho nataka nikushirikishe kwa haraka sana, mpendo wangu. Hivi ulishawahi kujiuliza, kuna mtu anatoa sadaka, labda anataka ajiungamanishe kwa kutoa sadaka ili apate kazi, na mwingine anatoa sadaka labda ajiungamanishe kwa ajili ya kupata uzima au uponyaji, au kuna mwingine anajiungamanisha kwa kutoa sadaka anaomba Mungu amtoe kwenye vifungo fulani, lakini mara tu ametoa sadaka na haoni chochote ambacho kimefanyika kwake. Unafikiri ni kwa nini? Sikiliza, hawa watu hawapokei kwa sababu wanapotoa sadaka baadaye, kabla Mungu hawajajibu, huanza kunung'unika, huanza kulaumu. Kwa hiyo unapolaumu, Mungu hawezi kujibu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wake wa 23, lolote mfanyalo fanyeni kama kwa Bwana wala si kama kwa mwanadamu. Unaona sasa? Kwa hiyo wanawaza, mawazo yao yanakimbia kwamba wamempa mtu, wamempa aposto, wamempa nabii, wamempa mwinjilisti, wamempa mchungaji. Unaona kitu anachokuwa nafikiria. Lakini kumbe unapaswa kutambua umekwisha weka kwa Bwana, umefanya kwa imani katika Bwana. Sasa unachohitaji kufanya ni kusubiri. Kwa unapotoa sadaka ya kujiungamanisha, hebu nyamaza, tulia, anza kudai haki yako kama Dorkasi alivyokuwa amewashonea wajane mavazi, wakaanza kulia.